Wanawake wa zama hizi, sio wote, lakini asilimia kubwa, wamekuwa ni rahisi, afadhali hata matunda, ndizi, machungwa, maepo ni ghali kuliko wanawake wa zama hizi. Kule Dar es Salaam, jiji la gharama, tunasema ni kama kumsukuma mlevi tu. Wamekosa haya. Wamekuwa wanawake wa sasa hivi, na mtanisameh kwa maneno haya, siwakusudii nyinyi, kusudia wengine ambao wanajijua na wapo kwenye mitandao ya kijamii, wamekuwa ni kama public toilet. Public toilet, si kila mtu anaingia, si kila mtu anakaa, si kila mtu anafanya mambo yake kisha anaondoka. Wamekuwa kama public toilet. Public toilet, choo cha jamii, zinaa. Na wengine wameolewa, Sheikh. Tena wanawake wengine walioolewa zama hizi ndo wanachiti vizuri waume zao. Allah anasemaje ndani ya Qur'an? Wala taqrabu zina, wala msikurubie zina. Innahu kana fahishatan wa saa sabila, hakika ya zinaa ni uchafu mtupu na ni njia mbaya. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, na hatozini mwenye kuzini pale anapozini hali ya kuwa ni mu'min. Nini manake? Azani yukhla'u minhu al-iman, mtu pale wakati anafanya zinaa yuko na sharobaro, imani yake Allah anaivua. Akifa pale guest house amekufa hana imani. Anwani ya muhadhara wetu inasema mwanamke huyu atachagua mlango anaoutaka kuingia peponi. Mwanamke huyu, au waweza kusema kwa vichwa vya habari vya Kitanzania, mwanamke huyu atadeka siku ya Kiyama. Kudeka mnajua? Kazi ipo hapo. She, waambie Kiborana. She naye ajui.
Kudeka ama kuchogoa chogoa.
Kudeka Amir, kwa Kiarabu inaitwa dala. Unajua dala? Mwanamke atakuwa kuringa, unajua? Ni kama vile ataringa siku ya Kiyama. Kwa hiyo mwanamke huyu atadeka siku ya Kiyama, ni kama vile ataringa siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama, kina mama wa Kiislamu, ni siku nzito sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma yafirru almar'u min akhihi. Kabla aya hiyo Allah anasema fa idha jaat as-sakha, Kiyama itakaposimama, yauma yafirru almar'u min akhihi, siku hiyo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, siku hiyo mtu atamkimbia baba yake na mama yake. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'n, likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Kila mtu atakuwa bizi siku ya Kiyama, kila mtu atakuwa na jambo lake linalomshughulisha. Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala Anasema tena katika Suratu Naziat, fa idha jaat at-tammatul kubra, Kiyama itakaposimama, yawmaidhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra, siku hiyo mwanadamu atakumbuka kila alichokifanya na ukumbusho hautomsaidia chochote. Kule kukumbuka hakutomsaidia chochote. Akasema tena Allah, fadhalika yawmaidhin yawmun asir, siku ya Kiyama ni siku nzito sana. Sasa siku ya Kiyama ni mwanamke gani atakuja huku anadeka, huku anaringa, anakuja hana wasiwasi, hana hofu, hana huzuni? Mwanamke gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi iliyo sahihi aliyoipokea al-Imamu Ahmad na al-Imam Ibn Hibban, anatuambia, sikilizeni vizuri sana, idha sallatil mar'atu khamsaha, mwanamke atakaposwali sala tano. Sala ziko ngapi? Tano. Ya kwanza alfajr, ya pili aldhuhur, ya tatu alasr, ya nne almaghrib, ya tano alisha. Idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke akiswali sala tano haachi kuswali, na akiacha kuswali atakuwa ni mgonjwa, ugonjwa ule unaomfanya asiswali. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wasamat shahraha, na mwanamke akifunga mwezi mtukufu wa Ramadhan haachi kufunga, na akiacha kufunga basi ujue amepata dharura, amepata ugonjwa, ugonjwa uliomzuia asiweze kufunga. Jambo la tatu, wahafidhat farjaha, na akahifadhi aura yake, utupu wake, hafanyi zina. Jambo la nne, wa ataat zawjaha, na akamtii mume wake. Qila laha, ataambiwa siku ya Kiyama, udkhuli ljannata min ayi abwabiha thamaniyati shi'ti, ingia peponi kwa kudeka, kwa kuringa, kwa raha zako. Tena chagua mwenyewe mlango gani unataka kuingilia peponi. Mwanamke akifanya mambo manne atakuja siku ya Kiyama anaringa, anatamba, anadeka, anajiachia. Ataambiwa janna ina milango minane. Janna ina milango mingapi? Ina milango minane. Yeye atakuwa ana choice, ana khiari, achague, nasema niingie, nipitie mlango huu, hapana, nataka sitaki, nataka mlango huu. Ndio kuringa, ndio kudeka.
Mwanamke akifanya mambo mangapi siku ya Kiyama atakuja kudeka? Manne. Jambo la kwanza, idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke akishika ibada akashika sala tano. As-salah hiya ahammu arkani al-islami al-khamsa, sala ni nguzo muhimu katika nguzo tano za Uislamu. As-salah hiya ummu al-ibadat, sala ndiyo mama wa ibada zote. As-salatu hiya ar-ruknu al-wahidu alladhi lam yunzilhu Allahu ta'ala min fawqi sab'i samawat, innama rafa'a nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ila fawqi sab'i samawat liyastalimaha huwa binafsihi biyadayhi. Salah ndio ibada pekee Allah hakuishusha. Mnajua hilo? Siyam, saumu Ramadhan, Allah kaishusha, kaileta amri ya watu kufunga Ramadhan, Allah kaishusha. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Amri imeshuka kwa Jibril. Jibril ameleta oda kwamba sasa we Muhammad na umma wako, oda hii ya Allah, fungeni Ramadhan. Zaka imekuja kwa njia ya Jibril. Hajj imekuja kwa njia ya Jibril. Ibada zote zimekuja kwa njia ya kushushwa na Jibril. Kasoro salah. Allah alipotaka kuleta sala kina mama wa Marsabit, Allah alifanya nini? Alimwambia Jibril, nenda kamwambia Muhammad waswali sala. Alifanya nini? Alimuita. Alimuita nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amemwita wapi? Marsabit. Wapi? Fi samaa, mbinguni. Hamjui Isra na Mi'raj? Hamjui? Simshasikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesafiri kwenda wapi? Isra na Mi'raj, kaenda mbinguni. Unadhani kule ameenda kufanya nini? Tua. Ameenda kufanya nini? Allah amemuita. Alimuona Allah? Hajamuona? Hajamuona. Aisha alimuuliza, hal raaita rabbak, je, umemwona Mola wako? Akasema nurun anna arahu, ni nuru tupu, nimeshindwa kumuona. Allah akamwita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamwambia Muhammad, nimekuita na kupa sala. Unajua alimpa sala ngapi? Ngapi? Takbir. Wamama wa Marsabit, hongereni, mko vizuri mashallah, tabarakallah. Amir, takbir. Allahu akbar. Wamama wako vizuri bwana. Alimpa sala ngapi? 50. Tungeweza hiyo sala tano tu, kuna wengine taaban hawawezi kuswali, taabanin hawawezi kabisa, hawana imani ya kuswali. Rasulullah ameshuka na swala 50, ni oda, ni masulia amepewa. Amekutana na nabii nani? Allahu akbar, Musa alayhi salam. Akaambia Muhammad, umeitiwa nini? Allah amekuita, amekwambia nini? Akasema Allah ameniita, amenipa sala 50. Musa akamwambia Muhammad, irji, irji. Musa akamwambia Muhammad, irji ila rabbika fas'alhu takhfifa, rudi tena kwa Mola wako muombe akupe nini? Takhfif, apunguze. Hawawezi umma wako, sala 50 ni nyingi. Mtume amekwenda, ya Rabbi, naomba takhfif, Nipunguzie sala 50 ni nyingi. Allah akapunguza sala 10. Anarudi Musa, vipi? Asema Allah amepunguza 10, imebaki ngapi? 40. Mashallah, hata Kiswahili wanajua. Sehemu zingine nauliza zimebaki ngapi, naambia 40. Wama adraka ma 40. Ni Mwafrika anajua Kizungu kuliko Kiswahili. Ajabu si ajabu? Lakini nyinyi mashallah mko vizuri sana. Musa akamwambia bado 40 nyingi Muhammad. Fama zala yataraddadu wa yarji'u ila rabbih. Muhammad akawa anapanda anashuka, ya Rabbi nipunguzie. Allah anapunguza, anarudi tena kwa Musa. Musa anasema bado ni nyingi, mpaka Allah akamwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, sasa nafanya sala ngapi? 5. Mwenye kuswali sala 5 na mwandikia ajr na thawabu kama ameswali sala ngapi? 50. Hii ni challenge. Waislamu wengi hawajui kwamba sala ni ibada pekee Allah hakuishusha na Jibril, bali alimuita nani? Alimuita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka mbinguni, mpaka mbingu ya saba, amkabidhi dhamana na dhima ya swala 5. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo mwanamke wa Kiislamu akilifanya, atakuja siku ya Kiyama anaringa, anadeka, ana choice, anachagua yeye, mimi ya Allah nataka niingie janna kupitia mlango wa Rayyan. Sitaki mlango wa Rayyan, nataka mlango wa wazazi wawili. Milango ya pepo iko ngapi? 8. Katika milango ya pepo kuna mlango unaitwa babu birril walidain, mlango wa wazazi wawili. Kwa hiyo jambo la kwanza ni salah. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ukimwona mtu anasali ujue huyo ni mnyenyekevu. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Hakika ya salah ni jambo zito mno, isipokuwa kwa wale ambao ni khashi'in, wanyenyekevu kwa Allah jalla fi ula. Salah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa ndani ya Quran aamrishe familia yake kushika salah. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, waamrishe familia yako Muhammad kushika salah, na wewe Muhammad endelea kushika salah. La nas'aluka rizqa, Allah anamwambia mimi sihitaji riziki kutoka kwenu. Nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa, ni mimi Allah anayekupeni riziki na mwisho mwema ni kwa wacha Mungu. Kwa nini Quran kila ikiongea kuhusu ibada, ikiongea kuhusu sala, inaongea kuhusu riziki? Kwa nini? Binadamu wote tuna tamaa, uongo kweli? Binadamu wote tunataka riziki, uongo kweli? Binadamu wote tunataka pesa, uongo kweli? Binadamu wote tunataka mali, uongo kweli? Sasa Allah ana challenge, anasema ndani ya Quran, kama mnataka mali, mnataka riziki, mnataka pesa, shikeni sala. Katika suratu Adh-Dhariyat Allah anasemaje? Kwa nini ametuumba sisi? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuumba majini Na binadamu isipokuwa waniabudu mimi Allah. Sisi tumeletwa duniani kuja kufanya nini? Kuja kusherekea nyuya, kuja kufanyaje? Kuja kufanya ibada. Sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waje waniabudu mimi tu. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Sihitaji kutoka kwao riziki wala sihitaji kutoka kwao wanilishe. Allah anakula, Allah anahitaji kula, anahitaji kunywa, anahitaji kulala. Allah ametakasika na vitu vyote hivyo. Kina mama wa Marsabit, binadamu wakisha kufa, viumbe wote tukishaondoka duniani, siku Allah anafufua, suali la kwanza ataulizwa kila mtu, mnajua ni swali gani? Awwalu ma yuhasabu al-abdu yawma al-qiyamati as-salah. Hisabu ya kwanza atakayohesabiwa mja siku ya kiyama ni salah. Awwalu ma yusalu al-abdu yawma al-qiyamati as-salah. Suali la kwanza ambalo ataulizwa mja siku ya kiyama ni kuhusu sala. Fa in saluhat, ikiwa sala zako zilikuwa yes nzuri, zimekubalika, zimenyooka, zimetengamaa, saluha sairu amali, amali zako zote zitakubalika. Wa in fasadat, swala yako ikiwa imeharibika, haijakubalika, fasada sairu amali, basi amali zake zote zitaharibika. Na kama mtu amekufa hali ya kuwa haswali swala tano, ataenda wapi? Ataenda wapi? Si motoni? Si Allah kasema katika suratu Al-Mudaththir, kasema nini? Kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi itawekwa rahani kwa matendo yake. Illa ashabal yamin, isipokuwa wale watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Allahumma ij'alna minhum. Fi jannati yatasaalun, wakiwa katika pepo, watu wa peponi watakuwa wanaulizana na watu wa motoni. Anil mujrimina ma salakakum fi saqar. Watu wa janna wakishaingia janna, watu wa peponi wakishaingia peponi, Allah atafungua milango, atawaambia angalieni motoni wenzenu. Utaona marafiki zako, jamaa zako duniani walikuwa hawataki kushika ibada, hawataki kushika taa, hawataki kushika sala, walikuwa wakirukaruka tu. Borana night, Somali night, Oromo night, Gabra night, Burji night, Gar night, mwisho Jahannam night. Subhanallah, subhanallah. Wataulizwa watu wa motoni, watu wa peponi watawaenjoy watu wa peponi, watu wa peponi, watu wa peponi watawaenjoy watu wa motoni. Vipi wewe, mbona uko motoni, sisi wenzako tunakula raha, mashaallah. Watu wa motoni watajibu, Anil mujrimina ma salakakum fi saqar. Kwa nini leo mko katika moto wa Saqar? Watajibu nini? Qalu lam naku minal musallin. Qalu lam naku minal musallin. Tuko motoni leo, tunapata adhabu, tunateseka, tunaumia. Duniani tuliambiwa na mashekh tuswali, tulikataa kuswali. Kwa hiyo mwanamke akitaka adeke siku ya Kiyama, aringe siku ya Kiyama, anakuja hana wasiwasi, anachagua, anadeka, anachagua, nataka mlango huu, sitaki mlango huu, napita hapa, nataka njia hii, nataka barabara hii ya kuingia janna, ya kuingia peponi. Jambo la kwanza ashike nini? Sala. Na kuulizeni swali moja, kina mama Marsabit, moja ya mitihani ambayo mnayo watu wa Kenya ni miraa wa ma adraka ma miraa. Serikali yenu inasema miraa ni nini? Ni halali. Njoo serikali yetu ya Tanzania ya Mama Suluhu, miraa ni nini? Ni haramu, ukishikwa jela. Moja ya mitihani mlionayo nyinyi watu wa Kenya, miraa ni free na kaunti zenu zote ni freedom. Moyale naambiwa miraa mpaka mbuzi wa Moyale anakula miraa. Naamini hata Marsabit mbuzi anakula miraa. Mimi nilikuwa nauliza, mnawaambia vijana mnakula majani, hata mbuzi hali kama shekhe, taratibu, mbuzi wa hapa wanakula. Nikasema inna lillah wa inna ilaihi rajiun, is too much. Mpaka mbuzi wenu kazoea. Eti shekhe, mbuzi wa Marsabit anakula miraa, kondoo, ngamia, ngamia anakula. Takbir. Wameniambia ngamia hali. Kwa lugha ya Kenya ngamia hakuli. Sisi kwetu ni hali. Sisi ndo Kiswahili OG, uongo? OG mnajua? Original ndo sisi. Moja ya mitihani, kama mbuzi anakula miraa, mbuzi wa Kenya, kama mbuzi wa Kenya anakula miraa, kondoo wa Kenya anakula miraa, wanawake wa Kenya wanakula miraa, hawali miraa? Wanakula. Tena sasa hivi nasikia wanawake mmedata na mnajizima data. Mmenielewa? Mmedata, mmechanganyikiwa na mnajizima data. Data ya kichwa mnafanya off. Mwanamke mzuri, beautiful, akicheka meno hana, miraa imetafuna meno. Wapo hawapo? Amiri, uongo kweli? Subhanallah. Mwanamke anatakiwa awe na heshima. Mwanamke ni lulu, mwanamke ni almas, mwanamke ni dhahabu. Janna Allah kajalia chini ya nyayo ya nani? Ya mwanamke, mwanaume? Mwanamke. Nyinyi ndo wa mama. Sasa kama mwanamke amedata na anajizima data, sema amedata anajizima data. Unajua maana yake Kiswahili? Mswahili wa kwetu akikwambia umedata, anakwambia umechanganyikiwa. Unajizima data, maana yake simu yako ukiweka data off unapata internet. Na wanawake wengine wanaweka data ya kichwa wanaweka off, ataelewa kitu? Hawezi kuelewa kitu. Sasa kama mtu ni mtu wa starehe, Wallahi mimi roho inaniuma nikiona mwanamke anakula miraa, anavuta shisha, hana haya, hana aibu. Unajua mwanaume, sikizeni vizuri kina mama wa Marsabit, mwanaume leo akivuta sigara, akavuta shisha, akala miraa, akaja kutubu akaacha, heshima yake inarudi hairudi? Lakini mwanamke ukila miraa, unavuta shisha, unarukaruka manight club, hata ukija kutubu ukaacha, watu bado hawakuamini. Usioe yule 2020 alikuwa anakula miraa, watu wanakuogopa. Heshima yako yote umeharibu. Kwa hiyo sala, ukishika swala shekhe wangu, hata mambo mabaya huwezi kufanya. Allah anasemaje? Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Allahu akbar. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Soma wewe Muhammad wahi ulioletewa katika kitabu, soma Quran wewe Muhammad, kisha na usimamishe sala, ushike sala. Kwa nini? Inna salata, hakika ya sala ikiswaliwa kama inavyotakiwa, tanha anil fahshai wal munkar, inamkataza mtu na mambo mabaya na mambo maovu na mambo machafu. Wanaume wa Marsabit wanaokula miraa, wanawake wa Marsabit wanaokula miraa, wanaswali sala tano. Ni ngumu kuswali. Kwa sababu gani? Handas ikishapanda na shavu limevimba, taimu ya sala anaona tabu kutema. Akitema handas network yake itakata. Kwa jambo la kwanza, kina mama wa Kiislamu, mkitaka muje siku ya Kiyama kwa raha zenu, tena mnadeka, jambo la kwanza mshike nini? Sala. Jambo la pili, wasamat shahraha, na mwanamke akifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, sio kobe. Kobe mnamjua? Mnamjua kobe? Shekhe, kobe anaitwaje? Sulahfa, ile kobe yule
Kocha.
Kocha
Kocha.
akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Moja ya mitihani ambayo Allah amewapa wanawake, watoto, mabinti, wasichana wa Nabii Adam. Nyinyi wasichana wa Nabii Adam, si wasichana wa Nabii Adam? Nyinyi si mabinti wa Nabii Adam, sio mabinti wa Nabii Adam? Si Nabii Adam baba yenu? Si sote baba yetu Nabii Adam? Allah amemuumba mwanamke kila mwezi lazima atapata hedhi. Ramadhani ikiingia, si wanawake wote wanaweza funga mwezi mzima. Uongo kweli? Wengine katikati ya safari anapata hedhi. Allah amesema nini? Ukipata hedhi usifunge na usiswali. Lakini Ramadhani ikiisha, mnatakiwa mfanye nini? Muje mulipe, sio? Kuna wanawake wana madeni sugu ya Allah, hawalipi deni za Allah za funga. Mwanamke mmoja amekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, inna ummi matat, mama yangu mzazi amefariki, Amekufa. Wa alaiha saumu shahrin, ana deni la mwezi mzima wa Ramadhan, anadaiwa mwezi mzima. Afa asumu anha, je, nimlipie deni lake la funga? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, araaiti in kana ala ummiki dainun akunti taqdinahu, unasemaje kama mama yako amefariki leo alafu jirani anamdai shilingi 5,000 za Kenya, utamlipia umlipii? Lazima utafight, utalipa. Uongo kweli? Sasa akamwambia kama mama yako atakuwa anadaiwa pesa na watu, amefariki ana madeni ya